Ndaba, na leo tunaye yule jamaa ama Mtanzania shabiki wa Yanga, mwanariadha ambaye ametokea Kigoma kwa miguu, alikuwa akitembea na kukimbia mpaka Dar es Salaam. Tunafahamu alitakiwa kuwasili toka jana. Je, alifika jana? Yeye amefika leo, ilikuwaje? Kuhusiana na mambo mengi sana utayasikia hapa hapa, lakini pia si yeye tu, pia msemaji wa Yanga hayuko mbali na sisi, pia ndiye tutapiga naye story. Lakini kwa sasa hivi kwanza tuanze naye kiongozi. Kwema, pole na safari.
Kwema ndugu yangu. Asante sana, sema tumbo kwa nasumbua kwanza tarehe 4, tumbo linasumbua sumbua, nikapima ikaonekana kwamba na typhoid pamoja na sukari, nikatumia dawa.
Yeah.
Lakini sababu kadri nilivyokuwa nakimbia dawa natakiwa umeza futulie, basi naona akawa tumbo lilikuwa limenisumbua kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 8, nimeingia majira ya saa 3 ya usiku.
Saa 3 usiku kwa siku ya jana.
Saa 3 usiku kwa siku ya jana.
Na tumbo lilianza kusumbua lini na lilikukuta ukiwa mkoa gani?
Tumbo limeanza kunisumbua kuanzia tarehe 1 ndani ya Dodoma, cha Mazinyama Dodoma, kufika kama kijiji cha 4 hivi tarehe 1 ile mpaka tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 nikaja nikapima Dakawa pale, ikaonekana kwamba tumbo linasumbua zaidi zaidi ni typhoid na sukari. Nikatumia dawa lakini tumbo likawa linapungua nguvu, mara linapanda linapungua nguvu mpaka nilifika jana, kwa kweli tumbo lilikuwa linasumbua sana.
Okay, sawa. Wengine watakuwa na hofu labda miguu itakuwa imevimba. Cosmas atatuonesha.
Miguu iko fresh, iko fresh, unaona hata nyinyi mnaiona hapa, naweza kutoa ushuhuda na nini, miguu iko fresh kabisa, ina noma, na tatizo kwa tumbo tu. Tumbo yani.
Kuna mahali wengine watapata mashaka ulipanda gari sehemu yote.
Sijapanda gari. Sijapanda gari.
Kabisa. Na so far umetumia siku ngapi? Umezihesabu ukajua mpaka siku 22.
Ni siku 22, 22.
Na njiani changamoto gani kubwa tofauti na hii ya kuugua na tumbo ambayo ulikutana nayo?
Changamoto nilipata ni Nyapindi, kijiji kama cha 10 na kidogo hivi. Ilikuwa tarehe 23 majira ya saa 3:10. Basi ghafla niliona kuna mtu alikuwa ng'ambo ya mkono alikuwa ng'ambo mkono wa kushoto, sababu nilikuwa napita barabarani, akapita boda boda, nyuma alikuwa na mtu mwanamke. Ghafla nikaona narushiwa nyuki kwenye uso wangu na nini. Ile tukio lile sikulisahau. Nikachukua kama dakika 2 hivi nimesimama na ile tukio lile, maana tangia kuzaliwa sijaona tukio la vile la nyuki kuona mbele ya uso wangu.
Ilikuwa saa usiku au mchana?
Ilikuwa saa 3 asubuhi na dakika 10 asubuhi.
Yaani wewe mtu alikurushia nyuki ama ilikuwa?
Yaani ilishwa nyuki. Mimi niko ng'ambo ya kulia, iko ng'ambo ya kushoto. Boda boda alikuwa na mtu nyuma, ile wa nyuma akarusha nyuki.
Na ni watu wa hali ya kawaida au ni
Walikuwa wanatoa kawaida pia kwenye boda boda.
kwa nini walifanya hivyo?
Sijui tu walikuwa na maana gani, lakini mimi sina nia nao kwa sababu wenyewe mimi nilikuwa na nia nzuri, wenyewe na nia mbaya, lakini Mwenyezi Mungu aliona ile nia yangu sina nia mbaya, ndio maana kuna hata mmoja alinijeruhi.
Nyuki wa kudhuru.
Nyuki ya kunidhuru.
Sawa, hiyo ni kubwa kidogo. Na wale watu uliwauliza labda au
Awali niachana nao tukajua kwa sababu nijua ni watu wabaya tu, haina haja kuwauliza na nini, naona waende kivyao na mimi nikaenda kivyangu.
hawakukuongelesha?
Hawakuongesha chochote kwa sababu walikuwa wanaonekana ni maadui kwangu wale.